Simba, Simba!
Nguvu moja.
Asante sana Mheshimiwa afisa habari wa klabu ya Simba.
Sogeza maiki mdomoni.
Nasema asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, msemaji, afisa habari wa klabu ya Simba kwa kutupa heshima hii wana Kapu la Magoli wilaya ya Temeke. Tunasema tunashukuru, umetuheshimisha sana katika wilaya hii na katika upande wa Simba Sports Club. Walioko kushoto kwako, kulia kwako ni wanachama wa Kapu la Magoli. Walioko mbele yako ni wanachama wapenzi na washabiki wa Simba Sports Club. Awali ya yote, napenda kuwashukuru nyie wote mlioweza kufika katika hadhara hii na kuacha shughuli zenu kuja kutuunga mkono sisi Simba Sports Club, hususan na wanakapu la Magoli. Sitokuwa na mengi ya kuzungumza sana kwa sababu shughuli hii imekuwa na mwenyewe ambaye ni afisa habari meneja wa Simba Sports Club, lakini sisi kama Kapu la Magoli tuna ajenda yetu moja fupi sana. Ajenda hiyo nilikuwa nafikiri kwamba wanasimba wajue, wanachama na wapenzi waifahamu nini wana Kapu la Magoli tumekifanya. Nilikuwa naomba afisa habari wa Kapu la Magoli, tafadhali popote ulipo, na kuomba ili ujiotoe salamu za Kapu la Magoli na kazi ya Kapu la Magoli. Baada ya kusema hivyo, namkaribisha afisa habari wangu Mheshimiwa Spiderman Alhaji, karibu sana.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana awe nanyi. Natumai wazima wa afya tele, mmejaa upendo na amani ndani ya nyoyo zenu, na ndio maana siku ya leo mpo hapa. Wote kwa pamoja tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Siku hii ni siku kubwa sana. Hakuna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu sote tumefika hapa, tumejumuika na waliotukusanya hapa hakuna wengine bali ni Simba Sports Club. Nipende kuwashukuru viongozi wa Simba ambao waliotupa mwaliko huu wa kuandaa siku kubwa, siku adhimu, siku ambayo Afrika nzima wanaijua na wanaiona, siku hii ya uzinduzi wa hamasa wa Simba Sports Club hapa makao makuu ya Kapu la Magoli. Nini, sina mengi ya kusema sana, lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club. Nipende kumshukuru afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, ameona umuhimu wetu Kapu la Magoli, ameona juhudi zetu ya kuisupport timu yetu Simba Sports Club. Ndio maana leo ametuletea jambo kubwa sana. Niwaambie wana Kapu la Magoli na Watanzania wote kwa ujumla, Kapu la Magoli bado hatujakuwa kutimia kuwa tawi. Kapu la Magoli ni kundi ambalo linafanya shughuli zake na Simba Sports Club, hususan shughuli za kuipa hamasa na kushangilia tukiwa uwanjani. Simba ilipo na sisi sipo. Simba nguvu moja, Kapu la Magoli sisi ni ndugu. Lakini awali ya yote, Kapu la Magoli ni waambie wa Tanzania, ukiona kokote nembo ya Kapu la Magoli, sasa Kapu la Magoli lipo salama. Tayari jina letu lipo katika serikali, tumeshalisajili Kapu la Magoli. Hii ni hatua mojawapo kubwa sana ambaye hakuna tena magombano, hakuna tena kushikamana mikono. Na sipendi sana kuongea mengi kwa sababu muda umetutupa sana, na hizi hapa ndio certificate zetu ambazo tayari tumeshasajili kundi letu la Kapu la Magoli. Sasa hivi tunafanya mpango na kuongea na uongozi wa Simba Sports Club ili kufuata vigezo ambavyo vinaweza kuifanya Kapu la Magoli kuwa tawi la Simba Sports Club. Nafikiri baada ya muda mchache tukitoka hapa kwa uzinduzi huu, baada ya mechi zinazotukabili za mechi ambazo za kombe la shirikisho, mechi za kimataifa, utaratibu unaanza na watu wote waliokuwa kwenye Kapu la Magoli watafahamishwa kwa njia ya mitandao yetu ya kijamii na wale wanachama wote wa Sina mengi ya ziada, nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika maeneo haya na kutujali sisi Kapu la Magoli pamoja na Simba Sports Club na wadhamini wote wa Simba Sports Club. Tunawashukuru sana kwa maandalizi haya makubwa mlioyafanya mpaka siku ya leo dunia nzima inajua kwamba Simba Sports Club Tanzania ina jambo gani, Simba Sports Club Tanzania ina nini, hususan hapa Kapu la Magoli Tandika Davis Corner, tawi amini crew kubwa kabisa ya ushangiliaji Tanzania. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, na pia bila kuwasahau uongozi wa Simba pamoja na viongozi wangu wa Kapu la Magoli na kamati nzima ya Kapu la Magoli. Namzungumzia kwanza mkuu kabisa katibu Bwana Mapama almaarufu Mapama kwa jina anaitwa Mohamed Mwalekwa, na mwenyekiti wake Isa Saidi au Kwasa. Nisipoteze muda, maana muda ni mchache sana. Nipende kurudisha kipaza hiki na nashukuru kwa kutambulishwa kwamba mimi ndio afisa habari wa Kapu la Magoli. Habari zote za Kapu la Magoli ukiziona katika mitandao ya kijamii, ukiona uwanjani, basi ujue zinatoka kwa uongozi wa Kapu la Magoli. Mimi ndio mtu ambayo nazirusha hewani. Asanteni sana, nasema karibuni sana, tujumuike pamoja, sisi ni ndugu, Simba nguvu moja. Asanteni sana.
Ya shughuli moja tu ya kufanya uzinduzi wa kispika, uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15, mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 siku ya Jumapili. Kwa dhati kabisa tumeamua kuja kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa katika ofisi ya Kapu la Magoli, ikiwa kama sehemu ya kutambua mchango wao mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Bila shaka kila mmoja anafahamu kuhusiana na Kapu la Magoli. Mtu akisikia, akiona ama akiambiwa Kapu la Magoli, basi anafahamu fika kwamba inazungumziwa Simba Sports Club. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, kazi kubwa ya kuipambania na kuipigania Simba ndani ya nchi, nje ya nchi, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasogea mbele. Na wamekuwa wakifanya hamasa kubwa kwenye ushangiliaji katika mechi zetu mbalimbali za Benjamin Mkapa, wakikaa katika jukwaa la VIP kiasi ya kwamba kutengeneza mvuto wa aina yake na kutengeneza hamasa kubwa kwa wale wote wanaokaa jukwaa hilo. Kwa kazi hiyo kubwa ambayo Kapu la Magoli wameifanya kwa takriban kipindi cha miaka mitatu, tukasema wacha tukafanye uzinduzi wa hamasa katika tawi lao, katika kundi lao, ili kuwapa heshima hii, lakini vile vile kuwahamasisha makundi mengine na wenyewe kuwa na nguvu na kufanya kazi kubwa kama ambavyo wanaifanya Kapu la Magoli. Kapu la Magoli imesajiliwa kiserikali, BRELA na wapi na kila kitu, lakini hiyo haitoshi. Simba Sports Club tunayatambua matawi. Kwa hiyo Kapu la Magoli baada ya kusajili kuwa kikundi rasmi kiserikali, sasa mnapaswa kufanya juhudi za kusajili Kapu la Magoli liwe tawi rasmi la Simba Sports Club ili litambulike ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwenyekiti Kwasa na viongozi wenzako kina Mapama, najua ndani ya Kapu la Magoli tayari kuna wanachama wa matawi mengine ambao walivutiwa na Kapu la Magoli wakajiunga na Kapu la Magoli, lakini wapo wengine ambao si wanachama wa tawi lolote. Basi tumieni fursa hii, wale wote ambao si wanachama wa tawi lolote mjiandikishe muwe wanachama rasmi wa tawi la Kapu la Magoli, ili Kapu la Magoli sasa lihame kutoka kwenye kundi la kawaida liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Naamini hilo linawezekana na halitachukua muda mrefu. Kwa uongozi uliopo wa Kapu la Magoli, naamini ndani ya muda mfupi tutakuja kuzindua tawi la Kapu la Magoli.
Tunayo makundi mengi ambayo yanafanya kazi ya Simba, na sisi jukumu letu ni kutambua makundi hayo na kuyapa ushirikiano. Leo tumeanza na kapu la magoli, kesho tutakwenda kwenye kibegi cha makombe, tutakwenda kwa mzee wa ungo. Muhimu tu ni kwamba hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na uongozi uliokuwa thabiti. Hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na wanachama wa kujitosheleza. Hakikisha kundi lako linakuwa ni kundi ambalo lina nguvu na lina uwezo wa kufanya kazi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanza kufanya kazi na kapu la magoli ni ujumbe ya kwamba makundi mengine tutawafikia na wenyewe tutafanya nao kazi. Kibegi cha makombe kiko hapa, Ali Kindakindaki, fanya maarifa, zungumza na wanachama wako, hakikisheni mnatengeneza uongozi, lisiwe kundi la mtu mmoja tu, yaani akiwepo ndo linakuwepo, asipokuwepo kundi linakufa. Liwe kundi ambalo lina viongozi rasmi ambao wanatambulika na wanafanya kazi ya kuliendesha hilo kundi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Simba, jambo ambalo limetuleta hapa ni moja tu, ni jambo la tarehe 15 siku ya Jumapili, na tunachokitaka siku hiyo ni kila mwana Simba kuja uwanjani Benjamin Mkapa. Watu wa Tandika nyie ni watu ambao mko karibu mno na Benjamin Mkapa. Ukitaka kufanya anasa ukapanda bodaboda sawa, lakini unaweza kutembea kwa miguu, ukaenda kwa miguu, ukarudi kwa miguu na ukamuona mnyama ukafurahia. Kwa hiyo mtu wa Tandika anachotafuta ni tiketi tu ya shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 30,000 kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Na hapa naona wakina mama wengi mmekuja kwenye hizi hamasa. Tunafahamu mmeshavunja vikoba, mwisho wa mwaka huu tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kila mtu ana hela yake hapo, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Siku hiyo asibaki nyumbani mwanatandika yeyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mwana Simba yoyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mtu yoyote mwenye vinasaba na Simba. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuja Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi hii hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kujaza uwanja, zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu viingilio hivyo, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi ya mwisho, mnyama aende robo fainali. Lakini jukumu la kupata ushindi siku hiyo halibaki na haliishii kuwa jukumu la viongozi peke yake. Jukumu la kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3,000, tambua kabisa tiketi ya 3,000 ambayo umenunua ina msaada mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa kwamba hii ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha ya kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Mwana Simba mwenyewe jionee aibu kubaki nyumbani Jumapili, wana Simba wenzio wako Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema jana, mara ya mwisho kujaza uwanja ilikuwa ni kwenye Simba Day mwezi wa 8. Tunataka tena kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi wa 12 siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba mpinzani wetu amefanya vibaya mechi mbili za mwanzo, lakini hiyo haitupi nafasi sisi ya kubweteka na kuona kwamba tunakwenda kucheza na kibonde. Yule ni Mwarabu, muda wote anaweza akabadilika.
Hawezi kujua mechi mbili za mwanzo amepoteza kwa sababu gani na mechi hii atajipanga vipi ili aende akapata ushindi. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumzamisha mazima na tunaondoka na alama tatu. Kitu pekee chenye thamani tunachokihitaji siku ya Jumapili ni alama tatu, lakini alama tatu hizi haziwezi kupatikana kwa wanasimba kujifungia ndani siku hiyo, kwa wanasimba kushinda baa siku hiyo, kwa wanasimba kukaa tawini na kuangalia TV akiwa tawini kwake. Pointi tatu za Jumapili zitapatikana kwa kila mwana Simba kufunga safari na kuja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaomba na kuwataka wanasimba wote siku ya Jumapili, kila mmoja kwa nafasi yake kuja Benjamin Mkapa. Wanafunzi ambao wako likizo tunawahitaji Benjamin Mkapa. Familia ambao ni familia ya Simba Sports Club, hakikisha baba unambeba mama, unachukua na watoto wako, tunakutana Benjamin Mkapa. Yaani siku hiyo hakuna mtu kubaki nyumbani, kila mtu waje Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana, na kila mmoja ameona ni kwa namna gani tumeshusha viingilio pakubwa ili kumpa kila mwana Simba uwezo na nafasi ya kuja kuishangilia Simba yake. Hatujataka kuwanyima fursa hii wana Simba wasiokuwa na uwezo kuja kuishangilia timu yao. Na katika mchezo huu sisi kwetu chenye thamani zaidi ni wanasimba kuja uwanjani. Ndio maana tukasema wacha tuweke viingilio rafiki ili kila mtu aweze kumudu kiingilio hicho na aweze kuja Benjamin Mkapa. Hata iweje, hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yako. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club, lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea. Lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Nguvu zinawekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapate ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Nyie jukumu lenu la msingi ni kuja tu Benjamin Mkapa. Ushindi tuachieni sisi. Tunachoweza kuahidi kila mwana Simba ambaye atakanyaga mguu wake katika ardhi ya Benjamin Mkapa siku hiyo ataondoka na furaha. Hiyo ndio kitu ambayo tungependa kuhakikishia.
Usije uwanjani na wasiwasi, usije uwanjani na mashaka mashaka, njoo uwanjani na uhakika ya kwamba chama langu taifa kubwa Simba Sports nitaondoka hapa na furaha. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, jua ni kali, lakini kwenye kumalizia tu niseme ya kwamba Tanzania hii kuna timu mbili, kuna Simba na Simba B. Simba ndiyo sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B.
Aiwe.
Kwa hiyo ni vema tukaelewana katika eneo hilo. Timu ngapi Tanzania?
Mbili tu.
Kuna Simba
Na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Balai. Aiwe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji mwingine, wawe na subira, dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi,
Ai.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao,
Aiwe.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli mbili mbili, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
Hey.
We Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake. Wamekuja Kinoboi, wameingia geto, wamekuja Kinoboi, haya chura kija geto, peleke moto. Haya chura kija geto, peleke moto. Mama mpeleke moto, haya mpeleke moto, mama mpeleke moto. Mchezo kuvimba vimba, mcheza na Simba.
Hatari, habari ya mnyama. Aiwe.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Ndugu zanguni, nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa, lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani, na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humu ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, Msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi. Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa, lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Haya mwanangu.